Tafakari iliyoko mbele yetu ni juu ya katazo la Mungu la kuomba wafu. Mungu anasema kwamba usiombe wafu. Katika kitabu cha Kumbukumbu, maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasema kwamba asionekane kwako msihiri wala mchawi wala mtu yoyote awaombaye wafu, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Katazo hili linajumuisha pia kuacha kuomba watakatifu wa aina yoyote. Mtakatifu Petro, Maria mama wa Yesu. Ili kuweza kuelewa mada hii, ni muhimu sana tutafakari pia jinsi mtu alivyoumbwa. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2, maandiko yanasema kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alichukua mavumbi ya ardhi, naye akapulizia pumzi ya uhai, naye akawa kiumbe hai. Ndani ya mwili huu Mungu aliweka mifumo mbalimbali. Aliweka mfumo wa fahamu, akaweka mfumo wa mzunguko wa damu na mfumo wa misuli na mifupa, mfumo wa chakula na hewa pia. Na ndani ya mifumo hiyo Mungu aliumba viungo mbalimbali. Katika mfumo wa fahamu kuna kiungo muhimu sana kinachoitwa ubongo. Kazi ya ubongo ni kuratibu kazi za viungo vingine vyote katika mwili. Namba 2 ni kumwezesha mtu kuelewa anachosikia, anachoona, anachogusa na kadhalika. Nambari 3 ni kufanya maamuzi na kuratibu matendo yote ya mwili. Roho au pumzi ya uhai ni nguvu au uwezo uwezeshao mwili kuwa hai. Pumzi ya uhai haina viungo vya kumwezesha mtu kuona, kusikia wala kuelewa. Kwa hiyo haiwezi kusikia, haiwezi kuhisi, haiwezi kusema, kufikiri, kuelewa wala kufanya jambo lolote. Kifo ni matokeo ya uasi dhidi ya Mungu na ni sawasawa na nafsi hai kutoa pumzi hii ya uhai, unapata kifo. Katika kitabu kile cha Zaburi imeandikwa kwamba pumzi yake hutoka, hurudia udongo, siku hiyo mawazo yake yanapotea. Watu wote waliokufa mawazo yao yamepotea. Hii ni sawa na kusema kwamba kuomba wafu ni sawa na kuomba udongo. Maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasema kwamba wafu hawajui neno lolote, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lifanyikalo chini ya jua. Hawajui neno lolote, hawaelewi kitu chochote. Kulingana na maandiko, kuomba wafu ni kuamini kwamba wafu wanaendelea kuishi hata baada ya kufa, na kwa hakika hii ni imani ya umizimu. Mwandishi mmoja wa imani za umizimu anasema kwamba msingi muhimu kabisa wa ibada ya mzimu ni kwamba watu huendelea kuishi baada ya mwili kufa. Anasema kwamba mara kwa mara katika hali ambayo haijaeleweka tunaweza kuwasiliana na wale waliotutangulia. Ndivyo wanavyoamini waamini wa umizimu. Ndio sababu Mungu anawataka wote kuacha taratibu za kuomba wafu, kwani kufanya hivyo ni chukizo mbele zake, na afanyaye hayo naye pia anakuwa chukizo, kwa sababu anafuata imani za umizimu. Kazi ya kuwaombea watu ni ya Kristo na sio ya watu waliokufa. Maandiko yanasema kwamba tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, tena ndiye anayetuombea. Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu anayefanya kazi ya kuwaombea watu wanaosalimisha maisha yao na kutubu dhambi zao mbele za Mungu. Yeye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, tena ndiye anayetuombea. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema, na hizi ndizo kanuni za Mwenyezi Mungu. Tunapaswa vile vile kujua tumaini la waliolala mauti. Katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Wathesalonike imeandikwa kwamba kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa malaika, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Maandiko haya yanasema kwamba kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele zote. Hili ndio tumaini la waliokufa. Aya hii inasema kwamba waliokufa wako makaburini, wamelala, wanasubiri kuja kwa Kristo mara ya pili. Mungu akubariki sana unapotambua hili na kuliishi.